Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, mwingi wa rehma, mwenye kuneemesha neema kubwa kubwa na ndogo ndogo, inshallah. Alhamdulillah. Somo langu la leo ninafundisha kuhusu mti wa mvuto na mapenzi. Mti huu ni mti wa kuchorwa, na mti huu kwa Kiingereza wanaita Tree of Life. Ehe, mti wa mambo ya maupendo. Asante sana, ila usisahau kununua pete hizi kwa ajili ya mvuto, mvuto inshallah na kinga. Sasa pete hizi ndizo sasa ziko katika chati. Nadhani walionunua pete pamoja na mishumaa, taarifa wanatoa na habari wanatoa madhubuti kabisa inshallah. Mti huu ni mti ambao una uwezo mkubwa sana katika mvuto wa biashara. Na mti huu unautumia kwa njia gani? Katika upande wa mapenzi. Mapenzi ni kuoga wewe kupendwa na watu. Mapenzi ni wewe kuvutia kwa watu. Mapenzi ni wewe kipato chako kiwe kizuri na kiweze kushamiri kabisa kwa nguvu za abjadi. Mti huu una majani 56. 5 ukijumulisha na 6 unapata 11. Si ndio hivyo eh? Ndio hivyo maalimu. 11, moja jumulisha moja unapata 2. 2 ambayo ni mlango wa kipato. Mlango huu wa kipato ni mlango wa kuweza kuingiza fedha. Mlango wa kipato ni mlango wa kuingiza fedha, na hata kwa wale wapigaji wa shikar wanaujua mlango wa pili ni mlango wa namna gani. Mlango wa pili ni mlango ambao ni wa mahaba, mapenzi na kipato kinaingia hakitoki. Kuna watu ambao akipata pesa inaingia lakini inatoka. Fanya ifuatavyo, na wewe unahitaji mvuto. Chola mti huu vizuri kabisa insha Allah, kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Andika kwa dhafarani, changanya na miski, miski nyeupe ile ya maji, kisha chola huu mti una majani 56 na kakichwa kake vizuri kabisa kama kawaida. Kisha karatasi hii isomee abjedi. Abjedi usisome yote, sema yale majina matatu ya mwanzo. Utasoma abjedin, hawazi, huti. Ile kalmani, sakhfa, siqarashati, thakhathi, dhadhaa usiweke, sababu ndani ya zile kuna wale ambao ni waharibifu. Lakini katika haya majina matatu ya mwanzo ni majina ambayo yanahutengeneza tarasimu kubwa sana. Ajhazat anatoka katika majina haya matatu. Beduh anatoka katika majina haya matatu. Jina la Allah ambalo ni lenye nguvu na madhubuti linatoka katika majina haya matatu, na kiumbe anayemiliki nguvu za dunia kwa uwezo wa Allah anatoka katika haya majina matatu. Haya majina matatu ukiyatumia yana ajabu kubwa sana. Asante, tusiende huko, tunaingia kwa abujedi tena. Oje sana. Na katika upande wa umeshamaliza kuandika vizuri, tengeneza tarasimu yako hii, iwe ni siku ya Jumatatu au Alhamisi au Ijumaa au Jumatano, lakini angalia muda wa zuhura. Andika vizuri tarasimu yako vizuri, kisha isomee yale majina matatu ya mwanzo: abjad hawaziuti, abjad hawaziuti, abjad hawaziuti, abjad hawaziuti, abjad hawaziuti. Mara jinga 3,000 unakadibisha mara 3,000 bwana wane. Baada ya hapo sasa utaona insha Allah maajabu utakapoitumia huo mti wako kwa Kufanyeje? Kuna wanawa, unaoga, kujipakaza pakaza, unaweza ukachukua kibeseni chako, ila lazima sharti uelekee mahali linakotoka jua. Unachukua namna hii maji yako mara moja, unaweka katika mdomo, unapuliza. Kisha maliza kupuliza, unasema: ewe jua unakotoka, ninaomba utoke na nyota yangu, utoke na bahati yangu, uchomoze na pesa zangu, uchomoze na wateja, uchomoze na kila kitu na ambacho nachokihitaji mimi. Kisha oga maji yale inshallah mahali pazuri palipotoharika, au aidha hata ndani ya nyumba unaweza ukaoga kwa mithili ya kujipakaza pakaza namna hiyo. Fanya hivyo ndani ya siku 7, halafu utanipa majibu kwa mvuto, kufungua na biashara. Muda wangu hautoshi, nitaendelea clip ya pili kukupa faida ya huu mti. Huu mti pia unavuta masuala ya njozi. Unafanyeje? Endelea kutizama klipu zangu, pia watumie na wengine, tuwe wengi ili muweze kunipa moyo wa kuendelea kutoa masomo. Naitwa Babu Haji tu, mtaalamu wa tiba asili Tanzania na mtunzi wa vitabu mbalimbali. Waweje sana. Pia usikose kitabu chekundu chenye maajabu makubwa sana. Tarasimu hii iko katika kitabu cha Red Book, yani miujiza ya kitabu chekundu. Kitabu hiki vikiisha watu mnaanza kuvitafuta, lakini sasa hivi mmeanza kuzubaazubaa. Sasa naona Bukoba, Musoma, Tabora pamoja na Mbeya wanavishughulikia sana hivi vitabu, vikiisha msinilaumu inshallah taala. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.